Vilabu vya Simba na Yanga ni wahanga wakubwa wa sheria hii ya goli la ugenini kutokana na ushiriki wao wa mara nyingi kwenye michuano ya kimataifa. Hivyo kuna wakati wamenufaika nayo na kuna wakati wameumizwa nayo. Simba wao kidonda chao bado ni kibichi kwa sababu mapema mwaka huu walitolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na timu ya Al Masry ya nchini Misri kwa sheria hiyo hiyo ya goli la ugenini. Meneja wa timu ya Azam FC Philip Alando anasema wakati umefika wa sheria hii kufutiliwa mbali.
Ile sheria ni ya kufikirika kwamba basi mimi huku kwangu huku ugenini nitafute tu suluhu ya bila bila, alafu nikienda nyumbani nipate matokeo fulani. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi naona ile sheria ifutwe moja kwa moja, wala hakuna kupepesa macho, ifutwe moja kwa moja.
Lakini mlinzi wa kati wa zamani wa timu ya Simba ambaye hivi sasa ni kocha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni Boniface Pawasa anaamini sheria hii ina umuhimu wake, hivyo isifutwe kwa sababu inaongeza kitu kwenye michezo ya mtoano.
Ni sheria mama ambayo inatia ushindani, inaongeza tija, ina umuhimu wake kwa sababu especially kwa sisi Afrika wachezaji wetu wamekuwa hasa wakipoteza concentration, especially return match.
Kaimu mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Oscar Mirambo anasema inahitajika kufanyika utafiti wa kina ili kuweza kubaini ubaya na faida sheria hii ya goli la ugenini kabla haijafutwa.
Hujafikia kwenye kuhitimisha kwamba hii sheria haina maana au ina maana, ni lazima kwanza tuyaangalie haya katika hizo sura mbili. Kwanza tuangalie namna ambavyo timu mwenyeji inaweza ikanufaika na uwanja wa nyumbani kwa maana ya kuuzoea na ule uwenyeji ambao unakuwa nayo, lakini pia crowd ambayo inakuwa iko nyuma ile timu ya nyumbani, namna ambayo inaweza ka influence timu kushinda au otherwise.
Mashabiki hawa wao wanaamini sheria hii ina mvuto wake, hivyo iendelee kudumu na isifutwe.
Iendelee kubaki kwa sababu inakuwa ina kwanza, unapojua upo kwenye mashindano makubwa unatakiwa ujiandae. Maana yake unajiandaa kuanzia kwenye ubongo wako mpaka kwenye pitch. Yaani physical wewe, akili yako, nafsi yako yote inafikiria mpira ambao unataka uende ukacheze kwenye mechi husika.
Mimi naitazama kama ni sheria nzuri kimichezo, kwa maana ya kwamba inamsaidia au inammotivate mgeni kulingana na mechi husika au michuano husika.
Lakini je, sheria hii inaumiza?
Inaumiza kwa kweli. Kwa sababu gani? Badala ya kucheza mpira sasa tunacheza na matokeo.
Linaumiza, lakini kama utakuwa nalo kwenye mahesabu yako since unapoandaa timu yako mpaka unakwenda kuingia kwenye mchezo.
Kuumiza haliwezi kuumiza kwa sababu kwanza ni matokeo ambayo unayapata ndani ya muda wa mchezo.
Sheria ya goli la ugenini ilianzishwa mwaka 1965, miaka 53 iliyopita, na imeendelea kudumu hadi hii leo. Na sasa mjadala mkubwa umeibuka wa kutaka kuifuta, lakini swali liko pale pale, nini itakuwa mbadala wa sheria hiyo? Mimi ni Evans Mhando wa TBC.